Haleluya, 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 haleluya. Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikuambie tu ya kwamba leo Bwana hatakupita leo. Nasema hivi leo Bwana hatakupita leo. Nasema tena leo Bwana hatakupita leo. Kama unaamini hivyo nyosha mkono wako juu. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. Kamata Biblia yako twende kwenye neno la Mungu. Haleluya. Kamata Biblia yako. Kamata Biblia yako, fungua pamoja na mimi kitabu cha Mhubiri. Fungua pamoja nami kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri. Fungua pamoja nami ile sura ya 4. Sura ya 4 tutasoma ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 4 na ule mstari wa kwanza. Haleluya. Mhubiri sura ya 4 na ule mstari wa kwanza. Naamini sote tumepata. Ninaomba tusimame tuweze kusoma kwa pamoja. Penda tumheshimu Mungu wakati tunaposoma neno la Mungu. Haleluya. Mhubiri sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Hata kama una Biblia wewe simama tu. Hata kama una Biblia simama. Ni swala na tendo la kumheshimu Mungu wetu aliye hai. Naomba twende tukasome wote kwa pamoja. Nitahesabu mpaka 3. Haleluya. Alafu tunahesabu, tunasoma sote kwa sauti nzuri. Haleluya. Moja, Mhubiri. Nasikia mmoja bado anahangaika kutafuta. Mhubiri sura ya 4 na ule mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 4 na mstari wa kwanza. 1, 2, 3. Kisha nikarudi na kuona madhalimu yote yanayotendeka chini ya jua. Na tazama, machozi yao waliodhulumiwa, ambao walikuwa hawana mfariji, na upande wa wale waliowadhulumu kulikuwa na uwezo, walakini wale waliokuwa hawana mfariji. Mpe Yesu makofi ya shangwe wakati unaketi kwenye kiti chako. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Geukie jirani yako mwambie Askofu Michael Peter anakusalimia katika jina la Yesu. Tazame usoni basi. Mwambie Askofu Michael Peter Imani anakusalimia katika jina la Yesu. Nimesema muangalie usoni tena. Muangalie usoni, macho kwa macho. Haleluya. Ndio. Akikwepesha mwambie mpendwa usikwepeshe macho. Mwambie hivi Askofu Michael Peter Imani anakusalimia katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Pe Yesu makofi ya shangwe tena. Haleluya. Amen. Asante kwa kupokea salamu zangu. Na mimi napenda tu niseme ya kwamba nakupenda sana na kuheshimu na nabarikiwa kuwepo kwako mahali hapa. Mungu akubariki sana. Haleluya. Biblia inasema maneno haya katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 4 na mstari wa kwanza. Anasema, kisha nikarudi na kuona madhalimu yote yanayotendeka chini ya jua, na tazama, machozi yao waliodhulumiwa, ambao walikuwa hawana mfariji, na upande wa wale walio wadhulumu kulikuwa na uwezo, walakini wale walikuwa hawana mfariji. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you, our living God, and we glorify your name. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyo ambaye Bwana umemleta mahali hapa Mfalme. Tunakutukuza na tunakuhimidi Bwana. Asante kwa uwepo wako, asante kwa Roho.
Mfalme, tunakurudisha wewe sifa, utukufu, heshima na shukrani, maana ni wewe unayetenda na utakayeendelea kutenda. Ninakabidhi kusanyiko hili mikononi mwako Bwana, tuhudumie Bwana, usituache tukatoka kama tulivyoingia, maana tunakuhitaji wewe. Njaa yetu, kiu yetu ni wewe. Tutendee mema Bwana siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba na kushukuru, sema amen. Haleluya. Kichwa cha somo langu kwa wale wanaopenda kuandika vichwa vya somo kwa ajili ya kumbukumbu, andika: nani ndiye mfariji wako? Nani ndiye mfariji wako? Nani ndiye mfariji wako? Nani ndiye mfariji wako? Nimeweka swali kwa makusudi, kwa maana nataka ulijibu wewe hilo swali. Nani ndiye mfariji wako? Nataka ujibu hilo wakati huu, wakati ninakuuliza swali hili, nani ndiye mfariji wako? Haleluya, haleluya, haleluya. Umeshajibu kimya kimya tu, haleluya, wala usijibu kwa sauti kubwa, jibu kimya kimya, haleluya, na naamini tayari unalo jibu, haleluya. Nini maana ya mfariji? Mfariji maana yake nini? Mfariji maana yake nini? Haleluya. Mfariji ni mtu au kitu kinachomuondolea mtu huzuni na kumletea faraja. Haleluya. Mfariji ni mtu au kitu kinachomuondolea mtu huzuni na kumletea faraja. Ni mtu au kitu kinachotoa nguvu, tumaini au kuliwaza, kumfanya mtu ajisikie vizuri kutoka katika majonzi, kutoka katika huzuni, kutoka katika maumivu, kutoka katika mashaka, kutoka katika kuchoka. Huyo ndiye anaitwa mfariji. Katika maisha yetu ya kila siku tunapita katika huzuni, tunapita katika changamoto mbalimbali, tunapita katika majanga mbalimbali, tunapita katika hali za maumivu mbalimbali. Kwa sababu hiyo tunahitaji mfariji katika maisha yetu. Na mara nyingi anapotokea mfariji na kutufariji, huwa tunajisikia nguvu mpya, tunajisikia vizuri, tunajisikia matumaini ya kusonga mbele. Mfariji ni mtu muhimu sana katika maisha yetu. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mhubiri sura ya 4 na mstari wa kwanza, anasema, kisha nikarudi na kuona madhalimu yote yanayotendeka chini ya jua, na tazama machozi yao waliodhulumiwa, ambao walikuwa hawana mfariji. Na upande wa wale walio wadhulumu kulikuwa na uwezo, walakini wale walikuwa hawana mfariji. Biblia inasema ya kwamba kulikuwepo na watu, lakini hao watu walikuwa wako kwenye changamoto nzito, wako kwenye mazingira magumu, lakini cha kushangaza hakuwepo mfariji wa kuweza kuwafariji. Biblia inasema hata ule upande wenye wa watu ambao wangeweza kuja kuwafariji kulikuwa na uwezo. Maana yake walikuwa na uwezo wa kuja kuwafariji, lakini hawakutokea. Biblia inaonyesha hali ya upungufu ndani ya maisha ya mwanadamu, kwamba sisi binadamu tunahitaji faraja, na hii faraja inaweza ikafanyika kwa maneno, inaweza ikafanyika kwa vitendo, lakini kila mwanadamu chini ya jua hili anahitaji faraja, kwa sababu faraja ni ya muhimu sana kutokana na maisha yetu hapa duniani. Yesu Kristo alisema siku moja ya kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maana yake nini? Yesu anasema hilo neno alilolitamka, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu Kristo anaachilia faraja ndani yetu ili Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wapo wafariji, lakini tena wana uwezo wa kuleta au kufanya hiyo faraja, lakini hawajafanya. Wengi tumelia, wengi tumechoka, wengi tumekutana na mazingira magumu. Hata dada yetu hapo Viki amekuja kushuhudia, akasema nilibarikiwa maana baba askofu alikuja kumuona baba hospitalini. Kwa nini anasema nilijisikia vizuri? Alijisikia faraja, alifarijika ndani ya moyo wake, akajisikia nguvu na akasema ninaye baba ambaye anahitaji kunisaidia kwa kunipa faraja kwenye maisha yangu. Kila mtu anahitaji faraja, kwa sababu kila mtu anapita kwenye mazingira magumu katika wakati wao au wa sasa au wa baadaye au hata wa kesho kutwa. Naomba mgeukie jirani yako, mwambie, mtazame usoni jirani yako ulio karibu naye, mgeukie huyo jirani yako, haijalishi ni wa kulia na wa kushoto, vizuri ukawageukia wote, alafu mwambie hivi, wewe unapendeza, Yesu anakupenda. Mwambie hivyo hivyo tu, mwambie wewe unapendeza na Yesu anakupenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua inawezekana tuko mahali hapa, lakini unawezekana una mwezi umemaliza hujawahi kusikia neno kupendwa katika maisha yako. Hata unafika hatua unajiangalia kwenye kioo, alafu unaona unasema inawezekana hizi pimples hizi zinanifanya mimi nisionekane wa maana, maana sijaambiwa hata na fulani kwamba ananipenda. Lakini nataka tu niseme hayo mazingira ni ya kawaida ya kibinadamu. Binadamu ndivyo walivyo, wana mipaka ya kukupa wewe faraja, na watafanya wanapojisikia kufanya. Na wakati mwingine utapita kwenye mazingira magumu, lakini utaona faraja. Wale uliowategemea wakufariji hawatotokea, hawataonekana, hawatakufariji kwa wakati muafaka. Nataka niseme na mtu asubuhi njema ya leo, unapita kwenye mazingira magumu na unahitaji faraja, lakini huioni faraja. Nisikie kwa makini asubuhi ya leo, maana Mungu aliyekuleta amekuleta kwa makusudi. Anahitaji kukutendea mema ili apate kukufariji siku njema ya leo. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Haleluya. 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 Angalia kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 4. Biblia ina maneno haya, inasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari wa 15 na wa 17, Biblia inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye yeye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Angalia tena mstari wa 26. Hiyo hiyo Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 26 anaendelea, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Injili ya Yohana tena sura ya 16 na ule mstari wa 7, Biblia inasema maneno haya. Injili ya Yohana sura ya 16 Na ule mstari wa 7 anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Nilikuwa ninatafakari hili neno la Mungu kwa kina, na wakati nilipokuwa naangalia kwa kina, nikawa nasoma na Biblia za Kiingereza, nikakuta ya kwamba hizi Biblia zinatofautiana katika maelezo ambayo yanatolewa kwenye kila sehemu tofauti tofauti. Ili neno msaidizi kwenye baadhi ya Biblia ni neno mfariji, mfariji, mfariji. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwenye toleo la Biblia linaloitwa Amplified Bible, Amplified Bible wametumia neno mfariji. Lakini ukisoma Biblia ya NIV wametumia neno msaidizi. Ukienda kwenye Biblia ya King James Version wametumia neno mfariji. Ukienda kwenye Biblia inayoitwa Africa Study Bible wametumia neno advocate, ikimaanisha wakili, ikimaanisha mtu anayesimama kwa ajili ya mwingine. Lakini nilikwenda kwenye kutafuta maana halisi ya hili neno mfariji, nikatakukuta kwamba hili neno mfariji linatokana na neno la Kigiriki ambalo linatamkwa parakletos, parakletos, ikimaanisha mfariji. Biblia za Kiswahili zimetafsiri maandiko haya Biblia kutoka kwenye Biblia inayojulikana kama NIV. Kwa hiyo wamechukua tafsiri Biblia hiyo unayoitumka inaitwa Biblia Takatifu ya Kiswahili. Biblia nyingi matoleo yake wamechukua tafsiri ya kutoka kwenye Biblia ya toleo la NIV. Kwa hiyo ukisoma Biblia yako hukuti neno mfariji, unakuta neno msaidizi. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba neno mfariji na neno msaidizi yana maana kile ile inayolingana, inayokuendeana, yenye kuleta maana sawa sawa. Kwa maana kuna baadhi ya maneno mengi yametumika pale kwenye tafsiri ya neno hilo parakletos, limetumika neno mfariji, limetumika neno msaidizi, limetumika neno mshauri, limetumika neno pia yule mtu anayekaa karibu na wewe. Haleluya. Kwa maneno mengine, ninachotaka nikusaidie ya kwamba Mungu wetu aliye hai anatangaza kati yangu mimi na wewe, akisema ya kwamba yuko mfariji katika maisha yetu, ambaye huyo mfariji ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu, na huyo mfariji anaitwa Roho Mtakatifu katika maisha yetu sisi tuliyeamini. Ninachotaka kusema ni kwamba Biblia inakiri mapungufu yaliyokuwemo kwa wafariji wanaoitwa binadamu. Na mimi ningependa asubuhi ya leo kwamba uondoe mtazamo wako kwenye faraja ya binadamu, maana hawa binadamu wana mapungufu mengi sana. Hebu geuzia mtazamo wako kwenye mfariji wa kweli ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. Huyo ni mfariji wa kweli kwako, kwa sababu ni Mungu katika ule utatu mtakatifu. Roho Mtakatifu sio sawasawa na mwanadamu. Roho Mtakatifu sifa yake mojawapo, kama vile Biblia inavyosema, anakaa kwetu tena maisha yetu yote. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi. Unapopata faraja kwa Roho Mtakatifu, una uhakika ya faraja yako kudumu katika maisha yako. Na kila wakati unapopita kwenye changamoto, unapohitaji faraja, yeye yupo tayari, yupo tayari, yupo tayari, atakufariji wewe katika changamoto yako unayopita nayo. Tofauti na binadamu. Binadamu ukiwa Kigoma, binadamu yuko Dar es Salaam. Haleluya.
kutoka kwa wanadamu. Nataka nitangaze asubuhi ya leo, unapita kwenye changamoto sawa, lakini shida yako kubwa, umeweka mtazamo wako kutoka kwenye faraja ya binadamu, na ndio maana kila wakati mazingira yanapokuwa magumu kwako, maumivu yanaongezeka, maumivu yanakuwa makubwa, hali yako inakuwa mbaya. Natoa tangazo asubuhi ya leo, tena ninatangaza kwa ajili yako ya kwamba leo badilisha mtazamo wako. Yuko mfariji wa kweli anaitwa Roho Mtakatifu, ambaye huyo hana deni, hana deni, hana deni, hana deni. Binadamu akikufariji anataka na wewe kesho umlipe, anataka na wewe kesho umlipe, na usipomlipa ugomvi unaanza, kwa sababu yona, mimi nilimfariji, leo ninapita anijali, rafiki gani huyu? Malalamiko mengi, lakini yupo mfariji wa kweli ambaye akikufariji hahitaji malipo kutoka kwako, anatenda kwa sababu anakufahamu ya kwamba wewe ni mtoto wake ambaye amekuzaa, anahitaji kukufariji na kupita na wewe. Lakini sifa nyingine, Roho Mtakatifu anakaa pamoja na wewe popote utakapoenda, yupo. Sio kama Askofu Michael, leo yuko hapa, kesho hayupo. Haleluya! Leo utakuja ofisini utamkuta Askofu Michael, lakini kesho kutwa Askofu Michael amepata changamoto na yeye katika zake hizo, hayupo ofisini. Unakuja ofisini hayuko Askofu Michael, unapata mazingira magumu na maumivu yote. Asubuhi ya leo nasema hivi, yuko mfariji wa kweli anaitwa Roho Mtakatifu. Geuzia macho yako leo kwa Roho Mtakatifu ili aachilie faraja ya kweli isiyokuwa na mapungufu, isiyokuwa na madeni ya kulipia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.